Haya, wamesikia. Haya mama, punguza turumbete, mimi niongee. Nikimaliza utaendelea na turumbete, si ndio? Nilikuwa naambia tumekuwa hapa mara mingi, tumepiga marali mingi hapa, kule milimani, kule Voi, kule Mwatate, Taveta, tukijaribu kuleta watu wetu pamoja. Mimi nimekuwa bunge kwa muda. Nilikuanga na mbunge kutoka hapa anaitwa Darius Mbela, mnamjua? Alikuwa anatoka pale milimani Wundanyi. Zamani nilikuwa nikienda kwa ofisi yake, ana wasichana wengi kutoka hapa wanamuimbia, wanasema Bwana Mbela mbunge wa Mabonyo. Alafu anasimama anacheza nao. Nikamuuliza Mabonyo ni nini? Akaniambia. Sasa leo tuko hapa na deputy president wetu, tumekuwa kule mpakani kujaribu kusaidia akina mama kupitia kwa mbunge wenu. Tukiwa hapa leo pia ni kuambiana mambo ya nchi yetu. Kenya ni nchi moja, tuna jamii mbalimbali, lakini ni nchi moja. Lazima tuwe kitu kimoja, lazima tupendane, lazima tuungane, tujivunie kuwa wananchi wa nchi yetu. Bila hiyo tutaharibu nchi yetu. Hapa katika Taita Taveta, Mheshimiwa Rais ameahidi kufanya mambo mengi, mambo ya maji, mambo ya hati miliki za mashamba, mambo ya barabara, mambo ya mbuga ya wanyamapori ya Tsavo East and West, na mambo ya ugomvi kati ya binadamu na wanyamapori lazima iangaliwe. Pia tukiwa hapa ni kuchanga pesa kusaidia kina mama, na tunajua mama akipata shilingi hata 5,000 biashara yake itaongezeka. Akienda akiwa na business ya 5,000, ukimwongeza 5,000 inakuwa 10,000, atasomesha watoto wake. Na ndivyo tumekuja hapa. Hata leo tukimaliza, kama mama anapata kitu, watoto watakula. Kama baba anapata kitu, atachelewa kuja nyumbani. Kweli rongo? Ndiyo tunasema nyinyi akina mama ndiyo nguzo ya familia ya Kenya. Na katiba yetu inasema chanzo cha jamii ya Kenya ni familia, na nyinyi ndiyo mnalinda familia. Tunawaomba Wakenya popote walipo, tuachane na siasa ya matusi, tuachane na siasa ya chuki, tuachane na siasa ya ukabila, kuambia watu sijui sisi watu ya mlima, na wale hawana mlima kama nyinyi mtaenda wapi? Ati hamuna shares, sijui ati nini? Hapana, hiyo siasa ya upuzi lazima ikome. Tunataka kila mtu ukiwa kiongozi uheshimu kiongozi aliyoko, ili wewe siku moja ukipata pia uheshimiwe. Kama huna heshimu kwa watu, wewe pia hutaheshimika. Tunawaomba wananchi wa Kenya tupende viongozi wetu. Tunaenda kwa kura kila baada ya miaka 5, na sisi vile tunatembea tunawaomba ile mambo Rais William Ruto anafanya inaonekana, inajulikana. Alipoingia mbolea ilikuwa 7,000, sasa 2,500. Ile mfumo ya matibabu ya NHIF ilikuwa imesambaratika isaidie wananchi, SHA imekuja. Shilingi ya Kenya kwa dola ilikuwa 167, sasa 128. Barabara zilikuwa zimekwama, sasa amesifufua, zinaendelea. Ile tunawaomba sasa, Ni kwamba mkipegua report card yake, lazima tumuinue atoke form 1 aingie form 2. Na ndivyo tunawauliza wananchi, ikifika 2027 tuseme Ruto 10 bila. Haya, wacha tuone. Ruto 10 bila, 10 bila, 10 bila. Na hivyo ndivyo Kenya yote inasema kila mahali. Wale wenzetu wakija hapa, kazi yao ni matusi tu. Ruto akija hapa atawaambia nimefanya hii kwa maji, nimefanya hii kwa barabara, nimefanya hii kwa matibabu, nimefanya hii kiuchumi. Wao ukiwauliza mnataka nini, sera yenu Kasongo. Ukiuliza sera yenu one term. Sera yenu Ruto must go. Hiyo ni sera? Hiyo ni lugha chafu ambayo haina maana kwa siasa yetu. Na hao wabunge wetu wote akiwemo mbunge wenu, na watolea kofia kwa kucheza siasa ya heshima. Hapa Taita Taveta wabunge wenu wote, huyu Mbogo, Mwashako, Mama Haika na ule kijana ya pale Voi, wote ni watu wenye heshima na Bwire kutoka kule tunatoka. Na waomba muwashikilie waendelee kusaidia nchi yetu. Kura ikifika muwapegue, mpapegue, na mimi kama spika wao maoni yangu ni kwamba wanatosha na wanaweza kazi. Nikimalizia, nyinyi ndugu zetu wa Mwatate, hii Kenya lazima ilindwe. Hii Kenya lazima tuipende. Nyinyi mnalinda mpaka hapa na Tanzania, hatujawahi kugombana. Sisi kule Western tunalinda mpaka na Uganda. Wakati moja Idi Amin alileta furugu, nyinyi bado watoto hamjui, lakini sasa tunaishi kwa amani. Kazi yetu ni kupendana na kuoana. Zamani zile kabla William Ruto aingie, watu wa hapo walikuwa ukienda kipande unaulizwa maswali mingi. Sasa ameamua ya kwamba ukienda kuchukua kipande hakuna masharti, hakuna malipo, unapewa bure. Hata kama umeoa msichana kutoka Tanzania, usiulizwe ati baba yako ni nani, babu yake ni nani, patie yeye kipande, yeye ni Mkenya, ili aweze kuenjoy maisha ya Wakenya. Wacha nimalizie hapa kwa kutoa mchango wangu kusaidia kijana yangu, rafiki yangu Mbogo Shake na shilingi nusu milioni, 500,000. Mwisho kabisa nimwalike Deputy President wetu. Kuna wabunge tatu hawajaongea, yeye ndiye atawaleta kwa stage. Akuje pia awaongeleshe, aangushie akina mama kitu, na tuseme William Ruto 5 5 10 bila break, 10. Asante, Mungu awabariki. Na rafiki yangu Mbela alazwe mahali mema peponi, mbunge wa Mabonyo.